Msanii wa muziki wa Bongo Flava BEKA FLAVOUR ametoa taarifa kwamba ni takribani sasa miezi miwili since ngoma zake mbili zifutwe katika mtandao wa YouTube. Yes, BEKA FLAVOUR ameandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ngoma zake mbili, video za ngoma zake mbili Libebe pamoja na Sikinai hazipatikani kwenye mtandao wa YouTube baada ya watu kufuta. Umeelewa? Hawajafahamika sasa ni wakina nani ambao wamefuta video hizi za BEKA FLAVOUR. Kupitia akaunti yake ya Instagram, BEKA FLAVOUR ameandika, samahanini mashabiki wangu wote. Mmekuwa mkiniulizia video zangu mbili ambazo hazionekani YouTube muda mrefu sana, video ya Libebe na Sikinai. Ni kweli video hizo zimefutwa kwenye akaunti yangu ya YouTube yapata miezi miwili sasa toka zimefutwa, na hatujui zimefutwa na nani, japo tulijaribu kuwasiliana na YouTube wenyewe walituambia video hizo zimefutwa na mtu ambaye tunafanya naye kazi, so hatujajua nani ambaye amezifuta video hizo. Tunaendelea kupambana ziweze kurudi, japo sina uhakika kama zitarudi. Yote ya yote, mapambano yanaendelea. Kazi nzuri na zenye ubora zaidi zinakuja 2022. Mi mnyonge bwana. Melewa, huu ndio ujumbe wa BEKA FLAVOUR kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwajuza mashabiki zake kwamba video za ngoma zake mbili ambazo ni Libebe pamoja na Sikinai kufutwa kwenye mtandao wa YouTube. By the way, kama ambavyo amesema hapo, kama zimefutwa basi amefuta mtu ambaye yupo katika uongozi wao, mtu ambaye anamiliki password, kwa sababu YouTube iliweza kufuta basi lazima uwe na access na hiyo account. Otherwise ingekuwa ni copyright pia ingekuwa imeonyesha pale ni nani ambaye amepiga hizo copyright. So inabidi wao wenyewe kama uongozi wakae chini wachunguzane ni nani ambaye amefuta video hizo za msanii wao BEKA FLAVOUR and why wafute, au pengine kuna mushkeli ilitokea kutofautiana kati ya uongozi wa BEKA FLAVOUR na mwenyewe BEKA FLAVOUR, labda mtu akaamua kufuta. Na katika saiko yao ya uongozi wako wangapi? Ni maswali ambayo BEKA FLAVOUR anapaswa kujiuliza kabla ya kutafuta mchawi nani.